William Ruto has accused the Azimio One Kenya opposition group of fueling violence in the country by using the youth to achieve their political targets. Speaking today during a church service in Taita Taveta County, the president has assured Kenyans of full security despite the promise by the opposition of further anti-government protests this week.
Today, President William Ruto led the Kenya Kwanza team to Mwatate, Taita Taveta County for a church service in the company of Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi and Majority Leader Kimani Ichung'wah. The team had this message to the opposition and Kenyans at large.
Vile ungependa mtoto wako afanyiwe, fanyiwa mtoto ya mwingine. Kama wewe unasikia kabisa ya kwamba mtu abebe mawe aende apigane, patia mawe mtoto yako kwanza na bibi yako.
President William Ruto criticized a section of protesters who attacked police officers, resulting in several officers seriously injured and hospitalized.
Wanaumiza askari. Tuko na askari wengi wako mahospitali, wameumizwa na mawe, wameumizwa na panga, wameumizwa na risasi, na ambayo viongozi wengine wanasukuma hiyo agenda.
Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi downplayed opposition demands, further condemning tribal politics played by some politicians.
Wakati unataka kufanya maovu, unaweka kabila yako ikukinge. Wakati wa mavuno, unavuna peke yako.
On his side, National Assembly Majority Leader Kimani Ichung'wah had these sharp words for Azimio leaders.
Lakini tutawaombea wale wote ambao wanafikiria kwa kiburi yao ya kuwa rais akiwaita waongee ndio kutakuwa na amani. Sisi tunaomwamini Mungu tunataka kutoka hapa hii ibada na hayo maneno ya Bishop ya kuwa ukimuita Bwana amani itapatikana, sio lazima muite binadamu.
Jackson Chacha, TV47.
Right, thank you so much, Jack.